Moja kati ya taarifa ambayo imeibua gumzo ni juu ya Watanzania 36 ambao inasemekana wamewasilisha maombi yao katika hospitali ya taifa Muhimbili na kupokelewa wakitaka kuuza figo zao, huku sababu kuu ikielezwa kwamba ni ugumu wa maisha. Licha ya kwamba sheria za nchini Tanzania bado hazijaweka wazi juu ya ruhusa kwa mwananchi yeyote kuuza ama kununua sehemu ya mwili wa kiungo chake, kwa maana kiungo cha binadamu. AyoTV tumezungumza na Aminieli Eligaeshi ambaye ni msemaji mkuu wa hospitali ya taifa Muhimbili. Pengine tueleze maombi haya ni kweli yamepokelewa, na je, Watanzania hawa 36 kama wamefanikiwa kuuza hizo figo zao? Kama wamefanikiwa kuuza hizo figo zao. Naitwa Mikandaba, mwenzangu ni Edwin TZA.
Yeah, ni kweli kwanza kuna watu wamekuwa wakiwafuata madaktari wa figo wakiwaambia sisi tunataka kuuza figo zetu kwa wagonjwa wenye matatizo ya figo. Kwa hiyo kama mnavyojua, sisi utaratibu tunaotumia katika hospitali ya taifa Muhimbili, hakuna utaratibu wa mtu kumuuzia mwenzake figo. Sheria tunayotumia sisi ni ile ambayo tuna mtu anayetaka kupandikiza figo ni lazima awe ndugu wa damu wa huyo anayetaka kupandikiza figo. Kuna mwongozo ambao ulipitishwa na Wizara ya Afya ambao tunautumia sisi kama hospitali ya taifa Muhimbili wa kupandikiza figo. Ni mwongozo huu ambao unatuongoza kwamba watu ambao tunapandikiza figo kwa sasa nchini, sisi kama hospitali ya taifa Muhimbili, ni ndugu wa damu kwa huyo anayepandikiza figo. Lakini kusema ndugu wa damu unanielewa, maanake kama ni wewe hapo, awe mdogo wako, awe kaka yako au dada yako, awe baba yako au mama yako, au ndio ndugu wa damu. Kwa hiyo huo ndio utaratibu tunaotumia. Swala la kuuza figo, huo utaratibu sisi hapa hatuna na haujawahi kufanyika na hatuutumii kwa sasa. Mwongozo tunaotumia ni huo ambao unatuongoza kupandikiza mtu figo kwa kutumia ndugu wa damu. Huo ndio utaratibu tulionao sasa. Mimi nafikiri tu watu tufanye kazi kwa bidii, tufanye kazi kwa bidii. Hilo ndio leo wito wangu ambao naweza kutoa kwa watu ambao wamekuwa wakijitokeza wanasema wanataka kuuza figo zao, kwa sababu hiyo biashara sisi hatufanyi hapa.